Bana, unajua kuna comment moja ya huyu shabiki ambaye alicomment kwenye hii hapa video na akasema hivi, ni nani alivuruga maisha ya Zari pamoja na Diamond Platnumz? Unakumbuka vizuri kabisa 2016 pale 17 Diamond Platnumz alikuwepo ni yeye pamoja na familia yake, na mara kwa mara alikuwa anakwenda South Africa pale kwa Zari the Boss Lady, atafikia mule ndani kwa ajili ya kuishi na watoto wake wawili. Hapa kuna Tiffah pamoja na Nillan. Kiukweli maisha ya kipindi kile yalikuwa ni mazuri sana, lakini kwa bahati mbaya sana kuna jini mkatakamba kaingilia katika mahusiano ya Diamond Platnumz, na moja kwa moja hapo inasemekana kwamba Hamisa amechangia sana kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Wanasema isingekuwa Hamisa Mobetto kuingia na au kuanza mahusiano na Diamond Platnumz, pengine sasa hivi Zari na Diamond Platnumz wangekuwa pamoja wanalea watoto wao kwa amani pamoja na furaha kabisa, lakini ndo hivyo Zari alimwacha Diamond Platnumz 2018 pale mwishoni, ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sikosei, naona 2018 mwezi wa 9. Sasa baada ya hapo moja kwa moja mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz yamekuwa ni kama yako mbali kidogo, lakini pia watoto hawa hawajapata tena muda wa kuenjoy na familia. Sasa Zari na msanii Diamond Platnumz wameamua kwamba msanii Diamond Platnumz aweze kupata nafasi at least mara moja au mara mbili kwa mwaka watoto hawa waweze kuja Tanzania. Hivyo hawapati muda mwingi sana, lakini at least wanaonana na Diamond Platnumz, wanaenjoy na vitu kama hivyo. Sasa hii hapa video inaonyesha tukio la jana, jinsi ambavyo Tiffah na Nillan walivyokuwa wanamuaga Diamond Platnumz. Hapa kuna kioo katikati na Tiffah anaweka mkono hapa na Diamond Platnumz anaweka mkono hapa, ni kama wanakuwa wanaagana kwa sababu wanajua kabisa kwamba hapa wakiachana kuonana hadi mwezi wa tatu, kama sio mwezi wa tatu itakuwa ni hadi mwezi wa sita, kama sio wa sita hadi Disemba. Lakini kwa mfano msanii Diamond Platnumz angekuwa hajaachana na Zari, basi ingekuwa ni kawaida sana kuonana mara kwa mara kwa hawa watoto pamoja na baba yao. Lakini kwa sababu ndo hivyo, basi watoto hawa hawana budi bali kuagana na Diamond Platnumz pale ambapo wanarudi shuleni na maisha yanaendelea kama kawaida. Watu wengi wanasema jamani, familia hii ilibidi iweze kuwa pamoja na waweze kuenjoy upendo wa baba pamoja na mama. Bana, sina maneno mengi sana kuongea siku ya leo. Angalia video hii hapa, na watu wengi wanasema baada tu ya kutazama video hii machozi yaliwalenga, lakini pia ni video ambayo inasisimua sana. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Endelea kutazama video mbalimbali, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele hapo chini. Andika comment yako kuhusiana na tukio hili hapa la familia ya Diamond Platnumz kutokuwa na amani ya kukaa kwa pamoja kwa sababu tu kuna mtu ambaye aliharibu mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa, inakutakia siku njema.
Okay, bye.
Okay, bye. Bye, guys. Bye.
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 Okay, bye.